Luteni Jenerali wa ngazi ya juu Igor Kirillov ambaye ni mkuu wa kikosi cha ulinzi jeshi la Urusi na msaidizi wake wameuawa katika mlipuko uliotokea mjini Moscow, huku Marekani, Ukraine zikihusishwa kumuua jenerali huyo. Jina langu naitwa Jepson Paul. Vyanzo vya habari BBC katika idara za usalama Ukraine vinadai kuwa Ukraine imehusika katika operesheni ya kumuua Igor Kirillov mjini Moscow. Nchi ya Marekani kupitia gazeti la The Moscow Times limeeleza kuwa nchi ya Marekani inadai haihusiki na wala haijashiriki kwa namna yoyote ile juu ya shambulizi hilo lililopelekea kifo cha aliyekuwa kamanda mkuu wa kikosi cha kemikali na nyuklia cha Urusi, Bwana Igor Kirillov aliyeuawa katika shambulizi hilo mjini Moscow. BBC Verify ikichambua video ya picha kutoka mtandao wa kijamii kutoka Moscow ilijaribu kupata uhalisia juu ya mlipuko uliomuua Jenerali Lieutenant Igor Kirillov wa Urusi na msaidizi wake. Vyanzo vya habari Ukraine vinasema walifanya shambulio dhidi ya kamanda huyo ambaye ni mkuu wa vikosi vya nyuklia, biolojia na kemikali nchini Urusi tangu 2017. Jenerali Lieutenant Kirillov alikuwa akiondoka katika jengo la kisasa la ghorofa katika sehemu ya kusini mashariki mwa Moscow mapema Jumanne iliyopita wakati kifaa kilichofichwa kwenye skuta kililipuka. Hii ni kulingana na kamati ya uchunguzi Urusi ambayo inafanya kazi sawa na FBI ya Marekani. Katika video nyinginezo zilizochambuliwa na BBC Verify, mabaki ya ukuta wa nyaya za umeme vinaonekana vikiwa vimeanguka kati ya vifusi, maiti mbili karibu na mlango ulioharibiwa zikiwa pembezoni. Wataalamu kutoka Genesis, shirika la uchunguzi binafsi, waliliambia BBC Verify kwamba picha zinaonyesha kuwa mlipuko huo ulisababishwa na kilipuzi kilichotengenezwa kwa mkono badala ya silaha za kawaida. Kilipuzi hicho kinafahamika kama IED. IED ni bomu lililotengenezwa nyumbani ambalo linaweza kuwa la aina mbalimbali. Mara nyingi linatengenezwa na vifaa rahisi vinavyoweza kupatikana kama vile misumari, kioo, vipande vya chuma. Hii ni kwa mujibu wa idara ya usalama Marekani, walieleza. David Heathcote, meneja wa ujasusi kutoka wachambuzi wa usalama McKinsey Intelligence, pia alikubali kifaa hicho kinaonekana kuwa ni IED ndio sababu ya kifo cha jenerali huyu. IED inaweza kutengenezwa kwa makusudi ili kuweza kuonekana kama kitu cha kila siku ambacho hakionekani kuwa cha ajabu, aliambia BBC Verify. Katika kisa hiki inaonekana kuwa kifaa kilifichwa ndani ya skuta. Skuta ni aina ya baskeli ndogo ambayo hutumia mfumo wa umeme, pengine kama kilipuzi kilichotumiwa na jeshi. Vyombo vya habari vya Urusi vimekuwa vikiripoti kuwa bomu lilikuwa limefungwa kwenye usukani wa skuta ambayo ni aina ya baskeli, wakinukuu vyanzo vya vyombo vya usalama kwamba mlipuko ulitengenezwa kwa kutumia njia ya kudhibiti kwa umbali. Heathcote alikubaliana na tathmini hiyo akisema kuwa ishara ya redio kutoka kwa simu au kifaa cha gari ingeweza kuwa kigezo cha mlipuko. Aliyetekeleza shambulizi atalazimika kuweka macho kwenye kifaa na atabonyeza kitufe ili kuanzisha mlipuko wakati mlengwa yupo karibu, aliambia BBC Verify. Aliendelea kusema kuwa ukaribu wa shambulio hilo na kifaa unategemeana ukaribu wa transmitter itakayotumika. Vyombo vya habari vya Urusi vilisema mwanzoni kifaa hicho kililipuka umbali. Vyombo vya habari serikali ya Urusi vilisema kifaa hicho kililipuka mbali na kilikuwa na mlipuko wenye uzito wa gramu 300, kisha baadaye kurekebisha takwimu hiyo hadi kilo 1, wakinukuu data kutoka vyombo vya usalama. Aliyeshuhudia mlipuko huo ameonyesha vyombo vya habari vya Urusi picha za kile alichosema ni vifusi vya mlipuko vilivyokuwa vimeanguka kwenye ghorofa yake iliyozunguka mtaa wa tukio hilo. Kwa mujibu wa wawekezaji wa jengo la ghorofa alilokuwa Jenerali Lieutenant Kirillov ni jengo jipya lililojengwa mwaka 2019. Ghorofa hizo ni za kiwango cha juu na baadhi zinapatikana kwa takriban paundi 153,000 ambao ni sawa na milioni 380 za Kitanzania. Katika video zilizothibitishwa na BBC, kundi dogo linaonekana likikusanyika karibu na maiti ambazo ziko kwenye eneo lililojaa theluji. Magari ya huduma za dharura pia yaliweza kuonekana kwenye video hiyo. Video zote mbili zilirekodiwa kwenye mtaa ukielekea kaskazini kuelekea Lazarsky Prospect Moscow na kuibuka kwenye mitandao ya kijamii asubuhi ya Jumanne. Zinaonyesha uharibifu katika mlango wa jengo, ikiwa ni pamoja na matofali kutawanyika na milango iliyofunguka umbali kidogo kutoka maiti zilipokuwa. Video nyingine imeonyesha mng'ao mkali kidogo kutoka kwenye kamera. Nguvu ya mlipuko ulivunja theluji kutoka kwenye magari yaliyoegeshwa karibu na jengo hilo.
Takriban ghorofa 10 zingine kwenye mtaa huo ziliathiriwa na mlipuko huo. Haya ni kwa mujibu wa mtandao wa Telegram wa Urusi.